Tushirikishane tone la upendo. Ndugu wapendwa, karibuni tusikie neno la Mungu na tafakari ya Jumapili ya 5 ya Kwaresma. Katika Jumapili ya leo, sanamu hufunikwa vitambaa. Hii inatukumbusha jinsi Yesu alivyojificha, kwani Wayahudi walitaka kumuua kabla ya wakati. Mgogoro baina yake na Wayahudi na makuhani uliongezeka. Hivyo Yesu alienda na wanafunzi wake kujificha jangwani na hekaluni. Yesu alijificha kwa sababu hakutaka kufa kizembe, hakutaka kufa kabla ya wakati, hakutaka kufa kabla ya saa ya wokovu aliyopangiwa na Mungu. Yesu hakutaka kufa kabla hajatimiza kikamilifu majukumu yake. Lakini wakati ulipowadia, Yesu hakujificha tena. Ndugu wapendwa, masomo yetu ya leo yanatualika kuliishi agano la moyo, yaani amri za Mungu zilizoandikwa kwenye mioyo yetu. Hivyo leo tuombe neema ya kuliishi agano hilo. Somo letu la kwanza kutoka katika kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 31 aya 31 hadi ya 34.
Angalia, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililolifanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana. Bali agano hili ndilo litakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana. Nitatia sheria yangu ndani yao, na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Wala hawatamfundisha kila mtu jirani yake na kila mtu ndugu yake, wakisema, mjue Bwana, kwa maana watanijua wote, tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana. Maana nitausamehe uovu wao, wala dhambi yao sitaikumbuka tena. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Ee Mungu, uniumbie moyo safi. Ee Mungu, nirehemu sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako. Uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Ee Mungu, uniumbie moyo safi. Ee Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala Roho yako Mtakatifu usiniondolee. Ee Mungu, uniumbie moyo safi.
Na somo letu la pili ni waraka kwa Waebrania sura ya 5 aya ya 7 hadi ya 9.
Yesu siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, Maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi. Akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu, na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata, naye alipokwisha kukamilishwa, akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Na somo letu la Injili linatoka katika Injili ya Yohane. Bwana awe nanyi, nawe rohoni mwako. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Utukufu kwako ee Bwana. Yohane sura ya 12 aya 20 hadi ya 33. Palikuwa na Wayunani kadha wa kadha miongoni mwa watu waliokwea kwenda kuabudu kwenye sikukuu. Basi hao walimwendea Filipo mtu wa Betsaida ya Galilaya, wakamwomba wakisema, Bwana, sisi tunataka kumwona Yesu. Filipo akaenda akamwambia Andrea. Kisha Andrea na Filipo wakamwambia Yesu. Naye Yesu akawajibu akasema, saa imefika atukuzwe mwana wa Adamu. Amini amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali iyo iyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele. Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamuheshimu. Sasa roho yangu imefadhaika, nami nisemeje? Baba, uniokoe katika saa hii. Lakini ni kwa ajili ya hayo nilivyoifikia saa hii. Baba, ulitukuze jina lako. Basi ikaja sauti kutoka mbinguni, nimelitukuza nami nitalitukuza tena. Basi mkutano uliosimama karibu wakasikia, walisema ya kwamba kumekuwa ngurumo. Wengine walisema, malaika amesema naye. Yesu akajibu akasema, sauti hiyo haikuwako kwa ajili yangu, bali kwa ajili yenu. Sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo. Sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje. Nami nikiinuliwa juu ya nchi, nitawavuta wote kwangu. Aliyanena hayo akionyesha ni mauti gani atakayokufa. Neno la Bwana.
Ndugu wapendwa, katika somo la kwanza Mungu anakusudia kuweka agano jipya la moyo kwa watu wake, taifa la Israeli.
Sifa kwako, ee Kristo.
Agano maana yake ni kuanzishwa kwa uhusiano maalum kati ya Mungu na watu wake. Mungu anakusudia kuweka agano jipya kwa sababu taifa la Israeli mara kadhaa walivunja maagano walioweka na Mungu. Kule mlimani Sinai, Mungu aliwapatia amri 10 ambazo ziliandikwa kwenye mbao. Sasa Mungu anakusudia kuweka agano jipya ndani ya mioyo yao. Agano hilo litasaidia kila mtu kumjua Mungu. Kila mtu atajihukumu mwenyewe. Agano hili litadumu kwa sababu huwekwa ndani ya mioyo na Bwana atakuwa Mungu wako. Kabla ya kuweka agano hilo, Mungu anaahidi kutakasa mioyo yao kwa kuwasamehe uovu wao na kutokumbuka tena makosa ya nyuma. Ndugu wapendwa, kupitia somo la kwanza tunapata mafundisho 6. Fundisho la kwanza, sehemu ambapo agano limewekwa. Agano hili ni tofauti na maagano mengine. Agano hili limeandikwa katika mioyo yetu. Sheria za Mungu, amri za Mungu, maagizo ya Mungu yameandikwa moja kwa moja katika mioyo yetu. Mlimani Sinai agano liliandikwa kwenye mbao. Watu walihitaji kufundishwa na kufafanuliwa. Lakini sasa mtu huzaliwa, amri, sheria na maagizo ya Mungu yakiwa yameandikwa moyoni mwake na Mungu mwenyewe. Ndugu wapendwa, fundisho la pili tunalotafakari, kwa nini Mungu aliweka agano ndani ya moyo? Katika agano la mlimani Sinai, Mungu hakuweka katika moyo. Lakini katika agano la sasa Mungu anaweka katika moyo. Zifuatazo ni sababu za kuweka agano ndani ya moyo. Sababu ya kwanza, moyo ni msingi wa uhai wetu. Uhai wetu wa kimwili na kiroho upo katika moyo. Hivyo kama moyo ni msingi wa uhai wetu wa kimwili na kiroho, hivyo ilifaa sheria za Mungu ziandikwe katika mioyo yetu. Sababu ya pili, moyo ni hazina ya kutenda mema na mabaya. Ndugu wapendwa, tendo lolote liwe zuri au baya linategemea kile kilichopo moyoni, linategemea kile ulichokisevu moyoni mwako. Dhambi au wema ni utekelezaji wa kile kilichopo moyoni. Kama moyoni mwangu kuna hazina ya neno la Mungu, sheria na amri za Mungu, kama kuna hazina ya matunda ya Roho Mtakatifu, matendo yangu yatakuwa mazuri.
maana nitatekeleza kile kilichopo moyoni. Na kama moyoni mwangu mna matunda ya shetani, wivu, majivuno, uasherati, nitatekeleza mabaya, maana ndicho kilichopo moyoni mwangu. Mfano, kama kwenye hazina yako ya chakula, kwenye gunia, uliweka mahindi, ndiyo utakayoyakuta. Kama uliweka maharage, ndiyo utakayoyakuta. Hauwezi kukuta kitu kingine. Ndivyo ilivyo mioyo yetu. Kama umeweka mambo mazuri, ndiyo utakayoyafanya kwa nje. Kama umeweka mambo mabaya, ndiyo utakayoyafanya kwa nje. Kama moyoni mwako hauna hazina ya matusi, huwezi tukana, kwani hakuna matusi. Kama umesevu matusi, ndivyo utakavyotukana. Ndiyo maana Yesu alisema, kinachomtia mtu unajisi sio kimwingiacho, bali kimtokacho, yaani kitokacho ndani ya moyo. Hivyo dhambi ni matokeo ya kile kilichopo ndani ya moyo na si kile kilichopo nje au kiingiacho. Dhambi ni utekelezaji wa mambo mabaya yaliyo ndani ya moyo. Ndiyo maana Mungu aliamua kupanda hazina njema ndani ya mioyo yetu kwa kuweka sheria na amri zake ili daima tutende yaliyo mema. Sababu ya tatu, moyo hutusaidia kufikiri na kuamua. Dhamiri safi hujengwa katika mioyo yetu. Kabla ya kufanya jambo fulani, unapaswa kutafakari na kujiuliza maswali mengi ndani ya moyo wako. Je, jambo ninalotaka kulifanya, je, litaleta faida, manufaa, furaha katika familia, kanisa na jamii? Kama litaleta faida na furaha katika familia, kanisa na jamii, unapaswa kulitenda jambo hilo. Kama litaleta manufaa, bali litaleta uchungu na aibu, jambo hilo usilitende. Sababu ya nne, katika moyo hisia na matamanio hukaa. Msukumo wowote wa kutenda jambo jema au baya hutoka ndani ya moyo. Kama ni msukumo wa kwenda kanisani, kwenda kwenye jumuiya ndogo ndogo, hutoka ndani ya moyo. Kama ni msukumo wa kufanya matendo ya huruma, hutoka ndani ya moyo. Kama ni msukumo wa kuiba, hutoka ndani ya moyo. Hivyo kwa kuwa misukumo yote hutoka ndani ya moyo, Mungu aliamua kuweka amri zake ili daima tuwe na misukumo ya kufanya mambo yaliyo mema. Sababu ya tano, moyo hutusaidia kuelewa kiurahisi. Mungu aliamua kuilainisha mioyo yetu kwa kutuwekea amri zake, neno lake na maagizo yake, ili tunapofundishwa neno lake, amri zake na maagizo yake tuelewe kiurahisi. Ndugu wapendwa, fundisho la tatu tunalolitafakari kupitia somo la kwanza. Kwa nini Mungu aliahidi kuwatakasa kwanza kabla ya agano? Kabla ya kuweka agano hilo, Mungu aliahidi kuwatakasa kwanza watu wake, akisema, nitasamehe uovu wao, wala dhambi yao sitaikumbuka tena. Mungu anaahidi kuwatakasa kwa sababu agano ni takatifu, na kitu kitakatifu hakiwezi kukaa katika sehemu chafu, katika moyo mchafu. Nasi daima tunapoweka maagano mbalimbali katika sakramenti tunajitakasa kwanza kwa sakramenti ya kitubio. Kabla ya sakramenti ya komunyo, kipaimara, ndoa na daraja, tunajitakasa kwanza kwa sakramenti ya kitubio, kwani tunaweka maagano matakatifu. Hivyo Mungu aliahidi kuwatakasa kwanza kwa kuwasamehe dhambi zao. Fundisho la nne tunalolipata kupitia somo la kwanza, agano hili ni la watu wote. Mungu ameweka sheria hizi ndani ya mioyo yetu, ndiyo maana zinatambuliwa na dini zote na serikali zote. Dini zote na serikali zinatambua kwamba kuna Mungu anayepaswa kutukuzwa. Dini zote na serikali zinatambua kuwa kuiba ni dhambi, kusema uongo ni dhambi, kuua ni dhambi. Ndiyo maana popote utakapoenda duniani utaambiwa kuua ni dhambi, kuiba ni dhambi. Ukifanya makosa hayo unachukuliwa hatua na wala huwezi kujitetea kwamba nilikuwa sijui. Hii ni kwa sababu sheria hizo zimeandikwa katika mioyo yetu, pasipo kujalisha dini, rangi, kabila, nchi. Sheria hizo ni kwa watu wote. Fundisho la tano tunalotafakari kupitia somo la kwanza, namna agano hilo linavyofanya kazi ndani yetu. Agano hili hufanya kazi kwa kupitia mioyo yetu, kwa kupitia dhamiri zetu. Ili kupima kama ni jambo jema na sheria hiyo imeandikwa ndani ya moyo wako, dhamiri yako itakusukuma kulifanya jambo hilo. Kama ni jambo ovu, lazima dhamiri yako itakukataza usifanye jambo hilo. Hii ni kwa sababu sheria hizo zimeandikwa katika mioyo yetu. Hivyo hauhitaji mtu wa nje akuruhusu kufanya au kutofanya jambo fulani, kwani dhamiri yako itakuambia na kukusukuma kulifanya au kutokulifanya. Ndugu wapendwa, fundisho la sita tunalotafakari kupitia somo la kwanza ni faida za agano. Somo la kwanza linaelezea faida za agano hili. Kwanza, kila mtu atamjua Mungu. Sheria alizopokea Musa mlimani Sinai hazikuandikwa moyoni bali kwenye mbao. Hivyo Musa alipaswa kuwafundisha watu wake. Lakini sasa Mungu ameziandika sheria hizo katika mioyo yetu. Hivyo kwa kuwa zimeandikwa katika mioyo yetu, kila mtu atamjua Mungu na kumtumikia. Pili, agano hili litadumu. Agano hili litadumu kwa sababu halijaandikwa kwenye mbao wala mawe, bali katika mioyo yetu ambayo hudumu. Hivyo mtu kila aendako, agano la Mungu, sheria za Mungu, amri za Mungu na maagizo ya Mungu yapo moyoni mwake. Tatu, mtu atajihukumu mwenyewe. Katika agano hili, mtu hamuhitaji Mungu ili amhukumu au mtu mwingine ili amhukumu. Mtu mwenyewe anajihukumu mwenyewe kwa sababu sheria zipo ndani ya moyo wake. Ndiyo maana mtu anapokaribia kufa anajihukumu mwenyewe kwa kuangalia maisha yake jinsi yalivyokuwa matufu, jinsi alivyomwacha Mungu, jinsi alivyoacha kwenda kanisani, jinsi alivyokuwa mwongo na mwivi, jinsi alivyokuwa mzinzi, jinsi alivyokuwa na kiburi cha afya. Wakati huo ni wakati wa kujihukumu mwenyewe. Wakati huo Mungu wala ndugu yako wala jirani yako wala padre hakuhukumu, bali unajihukumu mwenyewe. Ila ukishakufa unahukumiwa na Mungu. Kabla ya kuhukumiwa na Mungu unajihukumu mwenyewe, kwa sababu sheria za Mungu ziliandikwa ndani ya moyo wako. Hivyo unajihukumu namna ulivyopuuzia. Nne, Bwana atakuwa Mungu wetu. Tukiliishi agano hili, tukiziishi amri za Mungu na neno lake, hakika Bwana anakuwa Mungu wetu. Ila tusipoliishi agano hili, Bwana anakuwa sio Mungu wetu. Maana yake tunakuwa na miungu mingine tunayoiabudu. Ndugu wapendwa, somo la Injili linatutaka tuishi agano letu la ubatizo na kipaimara, yaani tuwe wamisionari, tuvumilie changamoto zote za kimisionari. Somo la Injili linaelezea namna baadhi ya Wayunani walioenda kuabudu wakati wa sikukuu walivyokuwa na hamu ya kumwona Yesu na kumtafuta. Wayunani hawa walikuwa ni waongofu wa dini ya Kiyahudi, hivyo walienda kuabudu Yerusalemu. Injili ya Yohane sura ya 12 aya 20 inaelezea. Wayunani hao walimfuata Filipo na kueleza nia yao. Filipo akamshirikisha mwenzake Andrea, wakaafikiana waende kumwambia Yesu kuwa wapo Wayunani wanataka kukuona. Yesu akatumia nafasi hiyo kutoa mafundisho ya muhimu juu ya kifo na ufufuko wake na matokeo ya ufufuko wake na sifa za wafuasi wake. Wayunani walitaka wamuone Yesu kwa sababu walipata habari zake juu ya umaarufu wake wa kuponya na kufufua. Lakini Yesu wakati huo hakutaka kuonesha nguvu na uwezo wake, bali anaelezea juu ya mateso na ufufuko wake na sifa za wafuasi wake. Katika somo la Injili tunapata mafundisho matatu. Fundisho la kwanza, tuwe na hamu ya kumjua Mungu, kumtafuta na kumuona. Wayunani walikuwa na hamu ya kumjua Mungu, kumtafuta, kumuona na kumwabudu. Ndiyo maana walienda Yerusalemu kumtafuta, kumuona na kumwabudu. Hata walipofika huko walimwendea Filipo na kueleza nia yao ya kutaka kumuona Yesu. Ndugu wapendwa, nasi tukiwa na hamu ya kumuona Mungu tutamtafuta. Siku za Jumapili tutaenda kanisani kama Wayunani walivyoenda hekaluni Yerusalemu kumwabudu Mungu. Tukiwa na hamu ya kumwabudu Mungu tutakuwa tayari kutembea umbali mrefu kwenda kanisani kumwabudu kama Wayunani. Hivyo kutoka kwa Wayunani tunajifunza mambo manne. Kwanza, hamu ya kumjua, kumtafuta na kumwona Mungu. Pili, hamu ya kumwabudu Mungu. Tatu, Wayunani walienda sehemu sahihi kumwabudu Mungu hekaluni Yerusalemu. Nne, Wayunani waliwauliza watu sahihi juu ya habari za Yesu. Waliwauliza wafuasi wa karibu wa Yesu. Hawakumuuliza kila mtu. Nasi tuwaulize watu sahihi habari za Yesu. Tusipowauliza watu sahihi watatupotosha. Fundisho la pili tunalolipata kupitia somo la Injili, tunaitwa kuwa wamisionari. Katika somo la Injili tumeona namna Filipo na Andrea walivyokuwa wamisionari, kwani walimuonesha Kristo kwa Wayunani waliotaka kumwona Yesu. Inaonyesha jinsi gani wanafunzi wa Yesu walivyopendana, kwani Filipo alipopata habari kutoka kwa Wayunani alimshirikisha mwenzake Andrea. Nasi kwa sakramenti ya ubatizo na kipaimara tuliweka agano la kuwa wamisionari hodari wa Yesu. Kila mmoja ajiulize, je, ni wangapi umewapeleka kwa Yesu? Au badala ya kuwapeleka kwa Yesu umewapeleka kwa waganga wa kienyeji, umewapeleka kwa shetani, au huenda umewatoa walio wa Yesu na kuwapeleka kwa shetani. Je, ulipobatizwa uliweka ahadi ya kuwa misionari wa Mungu au wa shetani? Uliweka ahadi ya kumdhihirisha Kristu au shetani? Ndugu wapendwa, fundisho la tatu tunalolipata kupitia somo la Injili, Ni mafundisho aliyotoa Yesu. Yesu alipopata habari kwamba Wayunani wanataka kumwona, Yesu akatumia nafasi hiyo kutoa mafundisho magumu manne. Fundisho la kwanza, Yesu alisema, saa imefika, atukuzwe mwana wa Adamu. Watu huenda walitarajia Yesu atawapokea kwa shangwe Wayunani na kudhihirisha utukufu wake, lakini Yesu akatumia nafasi hiyo kuelezea mateso yake. Kwa kadiri ya mwinjili Yohane, saa ya Yesu ni saa ya utukufu, kwani ni saa ya ushindi, ni saa ya wokovu. Nasi tunapokabiliwa na mateso au jambo gumu kwa ajili ya kumtumikia Mungu, tuone saa hiyo ni saa ya utukufu, tuone ni saa ya ushindi, tuone ni saa ya wokovu. Kwa sababu ukivumilia hayo mateso utapata ushindi, wokovu na utukufu. Huenda saa ya mateso tumeona ni saa ya kukata tamaa na kuanguka. Sasa tunapaswa kuona ni saa ya ushindi, ni saa ya wokovu, ni saa ya utukufu. Tuone ni saa ya kuinuliwa, ni saa ya mafanikio. Fundisho la pili ni juu ya mateso, kifo na ufufuko na matokeo yake. Katika somo la Injili Yesu anasema, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Hapa Yesu alikuwa anazungumzia juu ya mateso, kifo na ufufuko wake na matokeo ya ufufuko wake, akichukulia mfano wa mbegu yoyote. Ili iweze kuzaa matunda lazima ipandwe, ioze, iote na kutoa mazao. Mbegu isipopandwa ardhini ikafa, haiwezi kutoa, haiwezi kuota na kutoa mazao. Yesu ametukomboa kwa mateso yake, alimwaga damu yake, akafa na akafufuka. Kwa mateso, kifo na ufufuko wake, matunda yake ni wokovu kwa watu wote. Ndiyo maana Yesu alisema, nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu. Injili ya Yohane sura ya 12 aya ya 32. Hivyo nasi katika kipindi hiki cha Kwaresma tunapaswa kufa katika dhambi, yaani kufanya toba na kuziacha dhambi. Bila kuacha dhambi hatutazaa matunda. Katika kipindi hiki tufanye mabadiliko ya ndani. Kama mbegu ikifukiwa ardhini hufanya mabadiliko makubwa ya ndani, ndipo ianze kuota. Kipindi cha Kwaresma ni kipindi cha ukimya na kutafakari, kama mbegu iliyofukiwa ardhini. Bila ukimya na kutafakari hatutaweza kufanya mabadiliko ya kweli. Fundisho la tatu, Yesu alisema aipendaye nafsi yake ataiangamiza. Kuipenda nafsi maana yake kutokuwa tayari kufa na Kristo, kutokuwa tayari kuteseka kwa ajili ya wengine, kutokuwa tayari kutoa sadaka ya muda, fedha, mali kwa ajili ya Mungu na wengine. Maana yake kujifikiria wewe tu, kuwa mbinafsi. Mtu huyu aipendaye nafsi yake, matokeo yake ni maangamizi. Fundisho la nne, Yesu alisema aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha. Maana yake mtu ambaye yupo tayari kufa pamoja na Kristo kwa ajili ya kuokoa roho za watu wengine ataokolewa. Mtu ambaye yupo tayari kuteseka, kutoa sadaka ya muda, mali, nguvu kwa ajili ya Mungu na wahitaji ataiokoa nafsi yake. Fundisho la tano, matokeo ya kumtumikia Mungu. Katika somo la Injili Yesu anataja matokeo ya kumtumikia Mungu. Kwanza, ataiokoa nafsi yake. Pili, Yesu hatamwacha mtu huyo. Alipo Yesu na mtumishi wake atakuwapo. Tatu, Baba atamuheshimu. Kuheshimiwa na Mungu ni jambo kubwa. Binadamu wenzako wanaweza wasikuheshimu, lakini Mungu atakuheshimu. Hivyo chagua, ni bora kuheshimiwa na binadamu wenzako kwa kutenda maovu au ni bora kutenda mema ili uheshimiwe na Mungu. Wanyenyekevu, watiifu, wavumilivu, wenye moyo wa toba, wanaomwabudu Mungu, wanaotimiza majukumu yao katika familia, kanisa na jamii, Mungu huwaheshimu. Wote wanaoshindwa kumtumikia Mungu, Mungu hawaheshimu. Ndugu wapendwa, katika somo la pili linaelezea jinsi Yesu alivyotolea sadaka ya mateso kwa Mungu kwa ajili yetu. Kwanza alimtolea Mungu sadaka ya mwili wake. Aliteseka kwa ajili yetu. Nasi tuwe tayari kutoa sadaka ya miili yetu kwa ajili ya Mungu na wengine. Miili yetu iwe tayari kuteseka. Pili, Yesu alimtolea Mungu sadaka ya sala, maombi, huzuni, uchungu, mahangaiko na mateso. Mungu akamsikiliza. Maana yake alipokea sadaka yake ya sala, maombi, machozi na mahangaiko. Nasi tuwapo katika shida, sala zetu, maombi, huzuni, machozi, uchungu tumtolee Mungu. Mungu atazipokea. Tatu, Yesu alimtolea Mungu sadaka ya utii, unyenyekevu na uvumilivu. Japo alikuwa ni Mungu, lakini alitii, alinyenyekea na kuvumilia. Nasi daima tumtolee Mungu sadaka ya utii, unyenyekevu na uvumilivu.
Nne, matokeo ya sadaka zote alizotoa: sadaka ya mwili, sala, maombi, uchungu, machozi, utii, unyenyekevu na uvumilivu. Matokeo yake ilikuwa ni ukombozi kwa wanadamu wote wanaomtii. Hivyo nasi tunapomtolea Mungu sadaka ya miili yetu, sala, maombi, uchungu, machozi, sadaka ya utii, unyenyekevu na uvumilivu, Mungu atazipokea sadaka hizo na matokeo yake ni kuiokoa nafsi yako na nafsi za watu wengine. Hivyo katika kipindi hiki cha Kwaresma tuombe neema ya kuliishi agano la moyo ambayo itatusaidia kuwa na huruma na upendo na kumtolea Mungu sadaka ya miili yetu, sala, maombi, utii, unyenyekevu na uvumilivu. Itukuzwe damu ya Kristu! Milele amina.